Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wetu wa kipindi hichi cha Nusura Talk, ikiwa ni mwendelezo wa vipindi vya masuala haya ya udhalilishaji Zanzibar. Leo tutazungumza na mzazi wa mtoto ambaye amefanyiwa kitendo hichi cha udhalilishaji. Huyu ni baba na mtoto wake wa kiume wa miaka 7 amefanyiwa kitendo hichi kwa bahati mbaya sana na jirani yao. Lakini ukiacha sehemu hiyo moja ya kesi, kesi ya pili au upande wa pili wa kesi hii ni kwamba kulikuwa kuna mtu anarekodi na ameona tangu mtoto anachukuliwa, anaingizwa huko kichochoroni, anaanza kupapatuliwa mpaka amefanyiwa tukio bila kumsaidia yule mtoto. Na cha kusikitisha zaidi, baada ya hapo, sio kwamba labda aende kwenye vyombo vya sheria au kitu chochote kupeleka zile taarifa, alichokifanya ni kuanza kuzisambaza hizo clips ambazo umemrekodi. Kwa hiyo tupo na baba hapa, atatuelezea hasa nini kilichotokea, alafu tutaangalia vipi tunaweza kumsaidia kwa kushauriana naye na kupata mawazo kutoka kwa watu wengine juu ya swala hili. Karibu mzee wangu.
Mimi nilikuwa narudi kazini, ni kazini jioni kama saa 11 hivi, ndo ngakuta ile tukio likutokea hapo nyumbani. Nikajiuliza kweli huyu jirani wetu ndo kafanya hiki au vipi? Unaona, kulikuwa na ndo nampiga picha naye, ndo ile picha akaionyesha, alifanya tukio ndo akaenda akachukuliwa, akapelekwa kituoni. Kupelekwa kituoni kule, wale askari tukakaa pale nini na nini, kasema huyo alipiga picha yupo, yupo. Itabidi tukaenda tukamchukua pale, ikaangaliwa picha yake, ile tukio limo kwenye picha,
Kwenye simu unakusudia?
kwenye simu. Itabidi sasa naye pale pale ndo akiwa kituoni au kumwachia.
Ndio.
Unaona, akawekwa kituoni, ndo tunasubiri mpaka sasa.
Kama nimefahamu vizuri, aliyetenda kosa na ambaye ametenda kosa jingine la kurekodi ni wote karibu ni majirani zako, ni watu ambao mnaishi mtaa mmoja, ni sawa?
Mtaa mmoja hapo kwa hapo nyumba, yaani zote nyumba zile tatu zote zile basi jirani, nyumba unaiona ile pale na wale alifanikiwa nyumba ya mume unaiona ile pale, si kama mbali, mtu anatoka mbali, hata hapo kwa hapo ndio alifanya tukio. Kwa hivyo utashangaa kweli hapo. Tukio kubwa sana mpaka sasa hivi.
Ilitokea lini?
Ile umetokea tarehe sijui, lakini kuna Ramadhani za mwanzo.
Ramadhani hii tu iliyomaliza, ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Hii ya mwaka ndani ya Ramadhani imetokea tukio kama hilo, watu wengi wameshangaa.
Kwa kukisia, mtuhumiwa anaweza kufika umri gani?
Mtuhumiwa
Kwa makisio tu,
miaka 35 anafika, kasaka si mdogo,
na hana mke wala mtoto wala, anaishi na wazazi wake.
hana mke, hana mtoto, na wazazi wake, na wazazi wake toka zamani popo hawajaondoka hata kwenda wapi, wapo muda mkubwa sana na wao wapo.
Manake kwa maana hiyo unasema hao watoto wanaozaliwa yeye mko bado mko majirani na wanazaliwa anawaona, kwa hesabu hiyo tuseme.
Wapo zamani sana, wapo zamani sana.
Sawa. Sasa tukio hili limetokea kama tulivyozungumza, ni majirani, kama ni ndio nyumba tatu zote zilizokuwepo karibu karibu, aliyefanya na aliyerekodi na wewe uliyetendewa kosa kwa mwanao, mko majirani. Baada ya kutokea hili tukio, je, walikuja kama wazazi na wao kuja kuzungumza na wewe juu ya kitu chochote katika haya yaliyotokezea, mkaweza kukaa kujadiliana nini cha kufanya au hatua zipi za kuchukua?
Hawajaja kuja, hawajaja. Hapo ndo napashangaa mimi, ilikuwa waje anifate vipi, kuna mbili tatu ndo shatokea, lakini hawajaja, hawajaja hata mmoja hawajaja kuja kuzungumza, hawajaja.
Wewe ulipigiwa simu wakati upo kazini,
Hata sikupiga simu. Mimi nafanya kazi asubuhi, jioni narejea nyumbani, afa naingia tena usiku.
unarudi?
Sasa ndo napiga tokea limetokea, Mwenye sijaamini kwanza.
Kwa hiyo wao walivyotokea tukio hata wakukupigia simu kukutaarifu, walisubiri urudi nyumbani.
Alafu sikuwakuta nyumbani, kama nyumbani nasubiri mimi hakuja, hakuwepo.
Wao wameanza taratibu nyingine za kisheria.
Anakuja pale anakuta mke wangu katulia vipi, watu wanazungumza tukio limetokea. Hakunifuata. Hapo ndo napashangaa mimi kwani hakuja.
Anakusudia mama ambaye sasa yeye alibaki nyumbani na kuna kijana wako alikuwepo nyumbani lilipotokea hili tukio. Walikutaarifu kwamba nyumbani kumetokea tatizo hili, au wewe baada ya kurudi kazini ndio unakuja kukutana na baadaye
Ndo nakotete narudi kazini. Sasa
ndio unapewa taarifa? Lakini walishaanza taratibu nyingine za kipolisi, labda za kisheria, walikuwa wameshazianza, wameshakwenda kule.
Mimi nafika ndo leo tunazungumza tu pale, amefanya hivi nani fulani, fanya kitu hichi, iko kituoni sasa hivi.
Kwa hiyo wao walivyorudi washaenda kituoni, washakwenda hospitali, ndio ulipopata wewe taarifa. Lakini majirani ambao wametenda haya makosa, vijana wao, hakuna jirani ambaye amekufuata.
Hakuna aliokuja, akaniweka chini pale tukazungumza nini na nini. Hajaja.
Swala gumu na kuuliza, kama baba ulijisikiaje uliporudi nyumbani kupata taarifa hizo?
Imefika mida sana. Mida sana, mke wangu anafika pale ni kula hajala. Ana kula hajala. Kama mtu mwenye pressure tena mara anadondoka. Na kitu kilifanyika na jirani.
Mama kalichukuliaje? Kwa sababu uchungu wa mama na baba kwa mtoto unakuwa tofauti. Baba watu wanahisi labda baba haumii, lakini mimi naona kama baba anaumia mara mbili, lakini wana ile kitu kujikaza au kuficha yale maumivu ya wazi wazi.
Ndio.
Mama ukimwangalia, maanake uliporudi hali yake ulionaje?
Mama kwa mia sana. Mama kwa mia sana. Mimi ndio niliposema nilimvumilia sana mimi ile. Kuna kama swala kama mlipuzia. Lakini mama kila kimwangalia iko hoi.
Inabidi wewe ujikaze mara mbili kwa sababu yake na kwa sababu ya mtoto.
Mimi ndo Mama ndakuumia sana. Kula hajala. Na Ramadhani kafunga. Iko hoi.
Mtoto naye kaweza kukwambia kitu chochote, baba hivi hivi, kaweza kukwambia?
Mtoto haja kwa sababu mtoto anye si mzungumzaji sana.
Hujakaa kujaribu kumdadisi? Kwa mazingira yako uliyoyaeleza, ni mtu ambaye muda mwingi sana upo katika kujitafutia. Unapata muda kama baba kukaa na watoto ukazungumza nao kuhusu masuala haya, maanake yapo mengi sasa hivi. Unapata muda kidogo wa kujaribu kuwaelezea, jamani, uko nje kuna hili na hili na hili, mchukue tahadhari hizi. Na kama baba unapata muda wa kufanya hicho kitu?
Kweli masuala yapo mengi sana na anakuja bado. Hajatulia, kila sehemu anasikia yanatokea. Wanangu si kuweka kitako sana kwa sababu ni makubwa kidogo. Huyo ndo wa mwisho. Labaki watu wakubwa.
Wanajielewa, wanaweza kujitetea, maanake wanakusudia.
Baya.
Lakini kwa ulimwengu tunaokwenda, hao pia nao wanahitaji mwongozo kwa kukaa na kujaribu kuzungumza nao.
Kuweka kitako.
Ingawa kwa ratiba yako ya kazi inaonekana ni muda mchache unaopata, lakini ukiupata kama mzazi, ushauri tu nahisi si vibaya kuutumia, kwa sababu wewe unasema hawa ni wakubwa wanajielewa, sawa, lakini umemwona huyu mkubwa anayejielewa ameweza kufanya jambo baya kwa mtoto.
Ndio.
Tuepushie mbali, hatuombi kwamba watoto wetu ndio wafanye hayo matukio, lakini kuna haja ya kukaa na kuzungumza nao. Afya ya mtoto ikoje?
Hata mtoto kwa vizuri.
Badala ya kumpeleka akapimwa, akagundulika kwamba hicho kitendo kimefanyika na vipimo vingine vimefanyika, hakupata maradhi ya kuambukizika.
Akampeleka kakake hapo hapo, alipeleka hapo hapo. Na
Ameshaanza skuli bila shaka.
kipindi kile alipofanya kwanza tulisimamisha senda skuli kwanza.
Kwa sababu gani?
Tulisimamisha hapa tukutulia kidogo. Naelewa sasa na watu.
Alipata kitu wasiwasi yeye mwenyewe, uoga umekuja.
Tukamtulia kwanza atulie.
Skuli wanazo taarifa hizo? Skuli wanazo taarifa kwamba mtoto amefanyiwa hivyo vitendo?
Siku naona mamake kama Sijui kama kapeleka au vipi, sina uhakika.
Mm. Nauliza kwa sababu wakati mwingine walimu wanasaidia pia kumwangalia kwa jicho maalum tutasema, kwa sababu watoto wakisha kupata matatizo kama hayo kuna athari wanazipata. Kwa hiyo mwalimu asije akamwona mtoto tu kabadilika tabia, kaanza mambo ya kumwadhibu na nini na nini, lakini akiwa anajua nini anachopitia mtoto, yeye pia anaweza kuwa msaada kwa kumsaidia yule mtoto kwa matatizo yaliyompata.
Ndio.
Mm. Haya, sasa mmekwenda mmefuata taratibu za kisheria ambazo tunaacha sasa ziendelee nyumbani. Maisha yenu yamekuwaje sasa? Kwa sababu waliokutendeeni ni majirani, lakini bado hawajaonesha maanake kwamba na wao wanajutia au wamechukizwa na kilichofanywa.
Ndio.
Kwa hiyo sijui maanake unahisi vipi ile jamii sasa hivi kuiangalia, unaona vipi maanake mnaishi vipi?
Kwa
Eh,
majirani wao wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia, lakini huko kwenda huku ndo ile nakuta na ile
mm. Kila mmoja anamwona mwenziwe adui. Mm. Ule ujirani pale.
wanamake me wao wanaona jirani yangu ndo wananipeleka mahakamani mimi, na mimi naona jirani yangu ndo kanifanyia hii.
Mm. Ananiharibia mwanangu. Mm.
Lakini sisi hatuna ile, nataka kile kitu kifanyike, tujue maamuzi yameenda vipi, yamalizike vipi.
Mm. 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 Sawa. Na kuna taarifa kwamba huyu mtuhumiwa, hili sio kosa la kwanza,
Si la kwanza ile mara sijui kafanya sehemu gani, lakini sio la kwanza.
si la kwanza. Kwa hiyo tunategemea nazo pia taasisi zinazohusika zitazingatia hili kwamba huyu mtu kama mara kwanza ilikuwa bahati mbaya, maanake sasa anakwenda kuwa mzoefu. Hebu nipe maoni yako na ushauri wako kama baba mlezi, mzazi ambaye pia umekumbwa na hili kadhia, una nafasi nyingi, unaishauri nini jamii au unashauri nini taasisi za kisheria? Una maoni gani kama baba? Jamii unaiambia nini? Jamii inakusudia hata hao majirani, watu waliokuzunguka na nini?
Jamii iwe mwangalifu sana, iwe mwangalifu sana.
Mm.
Ukaona mtoto yuko peke yake, yuko jirani yake, yuko hapa, basi ambete karibu, amuulize una mawazo ya nini mpaka sasa.
Mm.
Pengine kishafanya lakini ile kusema hawezi, au pengine kishafanya na jamii mule mule ndani, pengine hawezi kusema, au pengine kwa skuli ndiko kwenda, pengine hawezi kusema.
Hawezi. Mm. Mm.
Hata mwalimu kama anampiga sana nini, pengine hawezi kusema.
Mm.
Unaona,
Mm. Kwa hiyo unazungumzia kwamba tuwe tuna ukaribu na watoto kupata kujua.
ukaribu sana sasa hivi, wasitupetupe sana watoto kwenda huku kwenda huku, unaona, waangaliwe sana.
Mm. Mm.
Sasa unajua tena matokeo sasa imekuwa nini, yaani hata kama ndani ya nyumba mtoto pengine ananyimwa vitu ndani, japo kula, kama mtoto mbona yuko hivi, pengine ndo baba hayupo, yuko kazi, anakuja yeye, pengine anatoka anaingia, mpaka sema mtoto mbona si mchangamfu, pengine kuna kitu ndani hawezi kusema.
Mm. Mengi. Mm. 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 Kweli.
Kuna kitu ndani pengine hawezi kusema, au pengine kitu akitaka anamnyima.
Mm. Mm.
Kwa hivyo na mwangalifu sana mpaka na baba mtu naye awe mwangalifu.
Mm. Ndiyo. Sawa, mi nashukuru sana kwa kupata muda wa kuweza kulizungumzia hili, lakini pia na sisi tutachukua nafasi yetu kama sisi kuweza kusaidia kuona kuna upatikanaji wa haki katika suala hili. Kama kuna sehemu zinakwama, labda kunahitaji msaada, basi tutashirikiana kwa pamoja kwa masuala hayo kuona haki ya mtoto wetu inapatikana.
Sasa hivi ni uangalifu, maana tarehe sasa hivi tupatwa adhabu kubwa, yaani watu wapate angalau kidogo kupungua, lakini hiyo adhabu iliyotolewa watu ndio wako kama waliofungua.
Ndiyo. Mm. Wanaongezeka kama wamefunguliwa. Mm.
Endasema bora tuweke kitanzi pale, pakifanya kitendo kama hicho, tuweke kitanzi iwe basi, lakini pewa
Mm. Kama wewe baba ukipewa huyu mtu umfanyie hukumu, unachukua hukumu gani?
yani
Yaani upeo uambiwa amua wewe huyu mtu mhukumu wewe mwenyewe.
Hukumu kama hiyo.
Kwa alokufanyia mwanao wewe ungechukua hukumu gani? Najua kubwa na kali, maanake hicho kicheko sio cha furaha, ni cha maumivu, mimi nakiona.
Sana. Yaani pengine kama hujafanya wewe utaona masiara, lakini ndio fanyiwe sasa.
Jepesi. Mm,
Utalichukua leta hakuna, nitalipeleka, nitalifuatia mpaka mwisho.
mm, mm, Sawa sawa. Mm.
Mpaka mwisho.
Sawa, tunashukuru sana, na mimi tu nikupongeze kwamba bado kama baba umesimama katika upatikanaji wa haki, kwa sababu wengine wanafika pahala wanaona "Ah, tagombana na majirani zangu," anaacha. Au mwingine anafika pahala anaona watu watamtenga na hivi na hivi, anaacha. Lakini kuacha kwako, manake unatoa fursa yule mtu aendelee kuwaharibu watoto wengine. Lakini utakapochukua fata sheria na yeye atachukuliwa sheria, manake utakuwa pia umenusuru watoto wengine na umelinda pia ile utu wa mwanao. Haurudi kwa alichofanyiwa, lakini angalau akijua kwamba aliyemfanyia na yeye ameadhibiwa, inasaidia.
Roho itarudi.
Na
Roho itarudi. Kuna siku tulienda kule chuo kikuu, kuna siku na chuo kikuu sio kupata ushauri na saa
haya. Mm, mm, ndio kwenye ofisi za TAMWA pale.
shauri tukaenda leo ndo kuna babu pale akasimama kesi kama hiyo alifuatilia,
Ndio. Ndio. Mm, mm,
ile kesi jamaa ikipita wakili sijui nini, akashindwa.
mm, mm,
Kesi kama ya kusingizia uhakika kila kitu.
mm,
Kaifuatilia ikamshinda tabia, akaachia njiani kila kitu na fomu zake kaja pale, kila kitu ikamshinda,
mm, mm, mm. Inshallah tutashinda.
imemshinda.
Sisi tutashinda. Tunamtegemea Allah na tutajaribu kusimamia misingi ya haki, na kwa vile tayari ana makosa mengine ya kufanana na haya, naamini mimi taasisi zinazohusika zinatusikia, zinaweza kufanya uzito wa hili swala na kuliangalia kwa makini. Asante sana.